Na mjadala yenyewe, na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya two terms haiwezi kututosha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikuwe ya umri.
Baada ya mbunge wa Fafi Yakub Salah kuwafanya wengi hasa wabunge wa muungano wa Azimio kukerwa na azma yake iliyodhamiria kuondoa muda wa utawala wa rais.
It is too early to test the waters with that kind of statement. Kenyans are suffering.
Rais William Ruto katika kikao na wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza amejitokeza kimasomaso na kusema katu hatashiriki katika swala la kubadilisha katiba ili kujinufaisha. Rais aidha amewashauri wabunge kutojihusisha na maswala yanayodhamiria kubadilisha katiba ili kuhitilafiana na muda wa utawala wa urais kutoka mihula miwili.
As president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests.
Kwingineko, Rais Ruto amewashauri wabunge kuzingatia miradi ambayo ina manufaa kwa Wakenya, akiwapa kumbukumbu kuwa walichaguliwa na Wakenya na mahitaji yao inapaswa kutiliwa maanani. Hapa akiwahimiza kupitisha miswada itakayohakikisha utekelezwaji wa hazina ya Hasla.
Make use of any other fora to make sure that you push the agenda of your political formation, you push the agenda for your constituents, you push the agenda for your government at every platform, including, of course, the premium position of the floor of the House.
Kando na hayo, wabunge wa Kenya Kwanza wamejitosa kwenye uchaguzi wakiwachagua viongozi watakaohudumu kwenye bunge la EALA. Ikiaminika kati ya viongozi 15 waliomezea mate nyadhifa hizo, watano tu ndio waliofuzu. Hassan Omar, Zipporah Kering, David Ole Sankok, Fred Muteti na Fadaha Deko wakiaminika kuwa baadhi ya waliofuzu. Zablon Macharia, Undugu TV.